Ya Kahawa, ambapo mtazamaji ni kwamba viongozi wanne wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya pamoja na wanaharakati wamekamatwa na kupelekwa mahakamani ya Kahawa. Tujiunge sasa na mwanahabari wetu Brian Obuya ambaye atatupasha mengi zaidi kuhusiana na ni mashtaka gani wamesomewa. Obuya, natumai sasa unanipata vilivyo. Tujuze washasomewa mashtaka aina gani na je, wamekubali, wamepinga, kulikoni?
Na shukran Lofty. Na baada ya masaa mawili ya kule tu kukwaruzana kwenye mahakama hii ya Kahawa kati ya upande wa mashtaka na wale mawakili ambao walikuwa wanawawakilisha wale wanasiasa wanane wa mrengo wa Azimio, ni kwamba wameweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslim, la sivyo waweze kutoa ile bond ya shilingi 300,000, kati ya 300,000 na 250,000. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba wawili kati ya wale ambao walikuwa wanakabiliana na yale mashtaka ni wakiwa ni wawakilishi wadi wawili kutoka kaunti ya Machakos, yule akiwa pale ni Felix Mutunga na Steven Zoe, ambao wameachiliwa kwa thamana ya pesa taslim shilingi 50,000 na bondi ya shilingi 250,000. Vile vile tu ni kwamba wale wengine sita akiwemo mkuu kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi, kiongozi wa wachache kwenye seneti na wabunge wengine kadhaa wameweza kuachiliwa kwa dhamana ile ile ya pesa taslim na bondi ya shilingi 300,000, lakini walikuwa wanakabiliana na mashtaka mawili ikiwemo ni mwanzo kabisa kuweza kuhusika kwenye maandamano haramu na pili kuweza kuliharibu gari moja kwenye barabara kuu ya Kenyatta. Hayo ndiyo mashtaka ambayo upande wa mashtaka ulikuwa umewalimbikizia wawili hao, na ndiyo mashtaka ambayo wamekuwa wakijaribu kujitetea ama kujitenganisha nayo. Na ni kwamba tu kufikia sasa tunaarifiwa kwamba watakuwa ni wenye kuzungumza na wanahabari kueleza tu nini hasa kinachoendelea, lakini kwa sasa ni kwamba wanaweza kushughulikia kulipa ile gharama ambayo mahakama imeweza kuwatolea. Vile vile kilichotokea pale mahakamani tu ni kwamba kesi hiyo itakuwa ni yenye kutajwa tarehe 3 mwezi wa 4, ambapo watakuwa ni wenye kurejea hapa mahakamani ili kuweza kujua mwelekeo wa kesi hiyo. Akizungumza wakati ule, wakizungumza wakihoji mawakili wa wale washtakiwa ni kwamba hawataki wawe ni wenye kufikishwa hapa, wakisema kwamba mawakili ndio wataweza kufikishwa ama kufika kotini siku hiyo ili kuweza kutoa ama kupokea mwelekeo wa kesi hiyo. Mawakili hao wakiwemo ni Dan Maanzo, mbunge Peter Kaluma, Danstan Omari na wengine wengi tu. Msururu wa mawakili uliweza kuwa hapa hii leo kuweza kuzungumzia swala hilo na kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuachiliwa. Upande wa mashtaka ulikuwa ni wenye kubisha kidogo, mbona wasiweze kupewa kuachiliwa kwa ile gharama ambayo koti imeweza kuamua, ila upande huo wa upinzani ukaweza kusema kwamba haikuwa ama hazikuwa hoja ambazo zilikuwa na mashiko yote, na hivyo basi kupelekea kuachiliwa kwa wanasiasa hao wanane. Kwa sasa wapo huru ama watakuwa huru muda mfupi kutoka sasa baada ya pesa zile kuweza kulipa. Nimezungumza na mbunge Peter Kaluma na wakili Danstan Omari ambao wameeleza kwamba wapo katika harakati za kuhakikisha kwamba wanalipa dhamana ile ili wanasiasa hao wawe ni wenye kuachiliwa huru.
Na asante sana Brian Obuya kwa ufahamu katika taarifa hiyo. Wawakilishi wadi Felix Mutunga, Steven Nzoi, Seneta Stewart Madzayo, wabunge Amina Munyazi, Opiyo Wandayi na Ken Chonga ni miongoni mwa waliofikishwa kizimbani siku ya leo baada ya maandamano ya Jumatatu ya Azimio.